Sasa kama jamani, tumuombe Mungu. Nafasi ya maombi kwa mwanamke. Nisaidie kusoma Luka 11:1. Luka 11:1. Tusome kidogo alafu tuombe kidogo.
Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa alipokuwa mahali fulani Yesu sasa. Ikawa Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, mmoja kati ya wanafunzi wake akamwambia, utufundishe sisi kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi wa Yesu, kitu cha kwanza kabisa, Yesu hakuwahi kuomba na wanafunzi wake. Sawa watu wa Mungu. Amen. Amen. Yesu Kristo alikuwa akitaka kufanya maombi, anamchukua Petro, anamchukua Yakobo, anamchukua Yohana. Anasema twendeni kwenye maombi. Sawa? Wanatoka wanaenda mpaka mlimani. Wakifika pale anasema kaeni hapa muombe. Sawa? Yeye anajitenga nao umbali wa kutupa jiwe. Kwa akiwaacha hapa anaenda mbele. Kwa hiyo wao wanaomba hapa, yeye anaenda mbele zaidi, anaomba peke yake. Kwa hiyo sasa wanafunzi walikuwa na, unakumbuka wakati anatokea Musa pamoja na Elia. Sawa? Biblia inasema alikuwa anaomba, anarudi anawakuta wamelala. Anaambia jamani, mbona amuombi? Sawa? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Anarudi tena. Akirudi anawakuta wamelala. Baadaye anambia sasa nyinyi laleni basi. Alikuwa haombi nao sehemu moja. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu maombi ni tendo la kibinafsi sana. Sawa? Maombi sio kongamano. Maombi sio tangazo. Maombi ni tukio la kibinafsi. Sawa? Alichokuwa anafundisha Yesu pale, alikuwa anatufundisha hivi, unapaswa kuomba peke yako. Sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapaswa kuomba peke yako. Hata kama tukija kwenye maombi tukiwa kama tulivyo hivi, ikifika zamu ya maombi lazima uwe peke yako. Usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Sasa wanafunzi wa Yesu wakaja wakajifunza kitu, wakasema kuna kitu kinatokea pindi Yesu anapomaliza maombi. Kwa sababu tukimaliza tu mkutano jioni, Yesu anaenda kwenye maombi, anakesha huko mlimani. Kuna siku huwa tunalala naye nyumbani, lakini saa 9 ukisema, Biblia inaposema kabla usiku haujaisha, sawa? Kabla usiku haujaisha, ukienda Afrika ya Kati hapo, Mashariki ya Kati hapo Israeli, ambapo ndo Yesu alipokuwa, pale jua linawahi kuchomoza. Sawa? Unajua mzunguko wa dunia, dunia inazunguka kulizunguka jua, eh? Sawa? Afrika hapo mashariki ya kati, jua linachomoza mapema tofauti na sehemu zingine. Kwa hiyo huku tunaposema saa 12 kule jua limeshachomoza tayari. Kwa anaposema kabla usiku haujaisha, maana yake ni nini? Saa 9, saa 10. Sawa? Kila siku Yesu akilala nyumbani anaamka masaa 3 kabla jua halijachomoza, kabla usiku haujaisha. Masaa 4 kabla jua halijachomoza. Anaomba, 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 anaomba peke yake. Akimaliza anawachukua wanafunzi, twendeni sasa. Akienda kukutana na wanafunzi, anakutana na mtu ni kiwete, anamsimamisha. Sawa watu wa Mungu. Anaenda anakuta na mtu ni kipofu, anamfungua macho.
Anakutana na mtu amekufa, anasema kijana, na kuamuru amka. Anasimama mtu aliyekufa. Mtu yuko kaburini siku 4. Anaenda anapaza sauti, anasema Lazaro toka nje. Wanafunzi wakajifunza kitu, akasema huyu jamaa akifanya maombi, baada ya maombi tukishaenda kule mitaani anafanya vitu vya tofauti sana. Sawa? Sisi tukijaribisha tunashindwa. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 14 nakumbuka. Mathayo 17 14 mpaka 21. Wakawaletea mtu mwenye pepo la kifafa. Wanafunzi wakashindwa kumtoa yule pepo. Wakamuuliza swali baadaye, kwa nini sisi tulishindwa? Akasema moja, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mbili, namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wanafunzi wa Yesu wakajifunza kitu, wakasema Yesu anapoomba matokeo kule mitaani yanakuwa makubwa. Sisi hatujui kuomba, lakini Yohana aliwafundisha wanafunzi wake. Sawa? Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakabaini kwamba aha, kama kuna kitu tunakihitaji kutoka kwa Yesu, tunatakiwa tuchukue kujua kuomba. Wale watu walikuwa wanaona miujiza, walikuwa na uwezo wa kusema hivi, tunaomba utufundishe namna ya kuwalisha watu 5,000 mikate mitatu na samaki wawili. Walikuwa wamepata kimoja, hawajapata vingine. Walikuwa na uwezo wa kusema tufundishe na sisi kufungua macho ya vipofu. Walikuwa wamepata kimoja, hawajapata vingine. Tufundishe na sisi tukikutana na mtu amekufa tumfufue. Walikuwa wamepata kimoja, hawajapata vingine. Walikuwa na uwezo wa kusema tufundishe na sisi kutembea juu ya maji. Yesu alikuwa anatembea juu ya maji. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Yesu na sisi tunataka tutembee juu ya maji. Wakajifunza kitu, wakasema hivi, tukipata maombi hivi vyote tunaweza tukavifanya. Sawa? Kwa wanafunzi wa Yesu walipata jibu ya kwamba kufufua wafu, kutembea juu ya maji, vipofu kuona, viziwi kusikia, watu 5,000 wanaume, mikate mitatu, samaki wawili, wale wote na wazazi, lazima maombi yatokee. Kwa hiyo darasa la msingi hapa tufundishwe maombi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kitu cha msingi hapa tujue kuomba. Na wanakuja very straight, wanasema hivi, utufundishe na sisi kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Maanake Yohana Mbatizaji alikuwa amewafundisha wanafunzi wake kuomba, ila Yesu alikuwa hajawafundisha wanafunzi wake kuomba. Kila wakati watu wanasema, mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga, wa kwako hawafungi? Yesu anajibu, wanafungaje watu wako na bwana harusi? Subiri kwanza niondoke na watafunga. Sawa? Vipi? Mbona sisi tumeshindwa kutoa pepo? Anasema ninyi hamfungi, mnakula sana. Ha? Wanafunzi wakapata lesson. Ah, kumbe kula sana sio kuzuri. Tumekula sana tumeshindwa kutoa nini? Pepo. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Walipotuma ombi la kufundishwa Yesu, mstari wa chini pale wa pili na kuendelea, Yesu akawafundisha akasema, mnapoingia kwenye maombi mwe mnaomba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyowasamea wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa sababu ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa mpaka milele. Amen. Yesu akamaliza kuwafundisha. Sawa? Wengi wameshika hapo, si unakumbuka?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi na sisi tunavyowasamehe wanaotukosea. Haja hata aliyemkosea hata hajamsamehe. Si unakumbuka? Ila yeye anakoti alichofundisha Yesu kwamba tusamehe na sisi kama tunavyowasamehe. Yesu alikuwa anamaanisha ili usamehewe lazima usamehe. Katika yale maombi Yesu akasema namba moja, kitu cha msingi kinaanza na utambuzi. Kuna Mungu yuko wapi? Mbinguni. Alikuwa maanishi tukalili ile sala, alikuwa anamaanisha utambuzi kwamba kila wakati tukija tunajua yuko Mungu mbinguni, sawa? Na anastahili kutukuzwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa, anastahili kupewa heshima. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema baada ya kutambua tukampa utukufu, anasema hivi, kinachofuata ufalme wako uje. Kuomba utawala wa Mungu uje duniani. Bwana asifiwe. Kuangalia, kuna kitu cha kwanza tunaweza tukakipata kwenye maombi, tunatambua uwepo wa Mungu. Kwenye maombi tunamrudishia Mungu utukufu. Kwenye maombi ndio tunaweza tukaruhusu Mungu aje kutawala kanisa letu. Maombi yakikosekana, Mungu hatatawala kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji waombaji wainuke Tanzania, wainuke kwenye kanisa letu, ili baada ya muda fulani Mungu alitokee kanisa letu. Wakikosekana waombaji, ufalme wa Mungu hautakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakikosekana waombaji sistiri, ufalme wa Mungu hautakuja sistiri. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Mungu hawezi kuja kutawala kwetu kama hajapata waombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Hiyo inanipa nafasi ya kuambia maombi ni kitu gani. Maombi ni mwanadamu kumpa Mungu kibali cha kuja kufanya kazi yake duniani. Maombi ni tendo la mwanadamu kumpa Mungu kibali cha kuja kufanya kazi yake duniani. Hiyo ndio definition ya maombi. Hiyo ndio maana ya maombi. Tunapoingia kwenye maombi, maanake tunampa Mungu kibali aje afanye kazi hapa. Tunaidhinisha Mungu, njoo ufanye kazi kanisani kwetu. Mungu njoo ufanye kazi kwenye maisha yangu binafsi. Mungu njoo ufanye kazi kwenye masomo yangu. Mungu njoo ufanye kazi kwenye taifa letu. Kutoa kibali, idhini. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anatoa kibali kwa Mungu. Mtu anatoa kibali kwa Mungu. Hapo wanapafundisha muda mrefu sana mtu kutoa kibali kwa Mungu. Sitamani kwenda ndani kule, natamani tu tutoke na hiki kwamba maombi ni mtu anampa Mungu kibali. Maana yake kibali kikikosekana, maana yake kazi haitatendeka. Tusipoomba vitu havitafanyika. Sawa? Umesikia watu wanaosema Mungu mwenyewe anajua. Ndio, anajua, lakini ili afanye lazima tuombe. Amen. Anajua ya kwamba tunahitaji kuinuliwa, anajua ya kwamba tunahitaji kubarikiwa, anajua yote, lakini ili abariki, ili ainue, lazima wainuke waombaji. Si sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yeremia 9:17 mpaka 21. Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 21.
Yeremia 9 mstari wa 17 mpaka 21, Biblia inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini mkatafute wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, Ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Tuishie hapa kwanza. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini mkawaite wanawake waombolezao. Nafasi ya maombi kwa nani? Nafasi ya maombi kwa nani? Jina la Bwana libarikiwe. Fikirini mkawaite wanawake waombolezao, waje watuombolezee, macho yetu yachuruzike machozi. Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe kwa nini hapa mahali panabeba nafasi ya mwanamke. Mwanamke kimsingi ni bibi harusi, ni kanisa. Sio sawa? Kwa nini panyoke kwa mwanamke? Mwanamke ana sifa ya moyo uliopondeka. Sawa? Mwanamke yeyote yule, mwanamke. Makanisa kwenye maeneo mengi mengi, makutano makubwa ya watu wanakuwa wanawake. Sawa? Huwa mnajaribu kuangalia. Ukiangalia kwenye TV kanisa lina watu 2000, unaweza kushangaa 1500 ni wanawake. Sawa? Kwa nini? Ni watu ambao wana moyo uliopondeka, moyo ulio tayari kupokea. Sawa? Ni watu ambao wakiambiwa Yesu alikufa kwa ajili yako, aliteseka, wanapokea. Wanasema kwa kweli Yesu akafa kwa ajili yangu. Yesu anisaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha Pasaka juzi. Kwa Pasaka nilikuwa nafanya semina kwa Pasaka kanisani kwa mchungaji Ali. Nilikuwa nafundisha siku ya Ijumaa Kuu ile Ijumaa. Nilikuwa nafundisha gharama Yesu aliyolipa kwa ajili ya wokovu wetu. Unajua kuna dada mmoja alikuwa analia muda wote wakati nafundisha. Sawa? Machozi kabisa, serious. Nikasema hivi, huyu dada kuanzia leo hatakosa tena ibada. Ijumaa, Jumamosi hakuja. Sawa? Umeelewa? Jumapili hakuja. Sasa yule dada alikuwa analilia nini? Alikuwa analilia moyo uliopondeka. Sawa? Wanawake vile walivyo, akisikia habari ya machungu wanaipokea kwa uchungu. Wewe mwanamke amefiwa na mume wake, unamwambia tu hivi, wewe unashangaa shangaa tu, mume wako huko ashakufa tayari, unamwambia sina yeye anakufa, sio? Mtoto wako ukatumbukia kisimani sasa hivi, mwanaume ukimwambia mtoto wako kutumbukia kisimani, ah, okay, hali yake amekufa au yaani unamaanisha nini? Ni mzima au aongee kisima gani? Ibora visima ni vingi, ongea vizuri. Yaani mama anapata ufahamu, mtoto ametumbukia hatujamaliza kisimani, mapokeo, anapokea taarifa kwa uzito. Ndio maana Mungu anapofikiri watu, anafikiri watu ambao wakisikia jambo walipokee kwa uzito. Jina la Bwana libarikiwe. Wakisikia maombi wayapokee maombi kwa uzito. Sio anasikia maombi anasema wewe tuombe ili iweje? Ili kanisa lisimame. Kwani usiposimama sisi tunapata hasara gani? Tukimaliza maombi sisi tunapata nini? Linasimama kanisa hili, likisimama sisi tunapata nini? Nitakupa majibu kesho. Sawa? Wakati anasema nitakupa majibu kesho, tayari wanawake 10 wako kwenye magoti wanalia. Unakumbuka waliokuwa wanasema wanamwambia Yesu tunakulilia, walikuwa ni akina Petro. Walikuwa hapa akina Petro. Petro alisema mimi nakwambia, mimi niko tayari hata kufa pamoja na wewe. Mzee Petro, ilipofika zamu Yesu amekamatwa. Ah, wewe mimi simjui.
Huyu jamaa mbona hata ukijibu tu unaongea kama yeye. Sasa bwana wetu tusifananishane. Tusifananishane. Angalia anavyoondoka anasema angalieni jamani, hata anavyotembea. Wewe. Kama alikuwa anaenda hivi anasema abadilisha hata na pozi za kutembea, sio eh? Ile Yesu. Lakini wanawake walioenda na Yesu pamoja na maaskari wanampiga Yesu, wale wanawake wanasema tunakulilia. Sawa? Hawakumwacha Yesu wale wamama mpaka dakika ya mwisho. Mpaka Yesu amekufa Jumapili, ndio wanawake ndo namba moja ambao waliamka asubuhi wakaenda kaburini. Najiuliza swali, lile jiwe eti wanawake watatu wanaenda, alafu wanawaza sijui nani atatutolea lile jiwe. Wamewacha wanaume wa kutoa jiwe huko. Alafu wanajiuliza sijui walikuwa wanawaza nini, wana mafuta wanaenda kumpaka Yesu. Alafu wanajiuliza njiani, hivi nani atatoa lile jiwe? Kwa nini wasingemchukua Andrea? Wamemwacha Andrea amejificha kule. Sawa? Walipofika kwa mara ya kwanza, Yesu anaongea na wanawake. Yesu alipofufuka mara ya kwanza, Yesu alikutana na wanawake. Msimtafute huyo hapa, amefufuka. Wakina Petro kuja kuambia Bwana wewe kule hakuna mtu. Wakati nashangaa pale, malaika wawili wakaja. Wakasema mnasemaje? Ndo Petro na Yohana. Yohana ndo alikuwa rafiki yake Yesu. Yaani Yesu akikaa yeye analala kifuani. Wakiwa na swali wanaomba. Yaani wanafunzi wale 11 wakiwa na swali wanamnongoneza Yohana. Lakini zamu hii Yohana hayupo kule. Sawa? Wanawake ndio wanaotokea. Kwa nini? Moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, nikifundisha moyo wa mwanamke, tukisema kuingia rohoni, ndio maana nasema ukikuta mwanamke anaomba aliye machozi, mwangaliage mara mbili mbili. Ana ukakamavu fulani hivi wa kimwili kama sio wa kipepo. Sawa? Kwa nini? Mwanamke ana moyo uliopondeka, moyo wa nyama. Sawa? Anaguswa kirahisi. Yaani mwanaume mpaka apate ile hisia. Yesu akapiga, wakanyofoa nyama. Okay, wakanyofoa nyama. Kuna mambo ya kawaida. Mbona vibaka wananyofolewa nyama tu tunaona mitaani siku zote. Wakati yeye yani wewe unaposema wakapiga mjeledi, wakavuta nyama zikatoka. Yaani yeye hafikirii gharama ile, anasema nichoma tu kitu anahisi kitanitisha. Mbona sisi tulimchoma yule jamaa wa matairi juzi tu? Ana tofauti gani yule Yesu kumnyofoa nyama? Yule tulichoma kabisa. Mwanamke tukiweka filamu ya Yesu, waangaliage wanawake vizuri. Ikifika zamu ile ya mateso ile wanavyochapa. Na pale nyumbani kwenye TV kuna nani moja wanaonyeshaga tu ile ile tu. Tukiweka tu ikifika zamu ya mateso, mke wangu akiwa amekaa hapa tunaangalia. Wakipiga anafunika macho. Hii wamepiga sana, kaambia ni ile. Ni ile ile. Sio kama wamepiga sana, ni ile. Hamna wewe, hii wamepiga sana hii. Sawa? Ile feeling, yani anaona kitu moyo unapokea. Mwanaume akiona kitu akili inapokea. Umeona tofauti yetu? Wanawake wanapokeaga kwa moyo, wanaume wanapokeaga kwa akili. Sawa? Wanawake anaweza akakukubalia jambo afu baadaye ndo akaenda kulifikiria. Hivi pale nimefanya vizuri kumkubalia au? Mwanaume anafikiri kwanza ndo anakubali. Ndio maana tunahubiri Injili. Wapo tu. Haleluya, amen. Anafikiri hivi kweli pana mbingu kweli huko. Mwanamke alishapokea tayari. Ukisema jehanamu ya moto, nani aende motoni? Nani aende? Tayari. Nani mimi hapa. Sema Yesu, Yesu. Na wanasemaga toba, wanalia na machozi. Mwanamke anasema Yesu, mwanamke Yesu, Yesu. Nakuja kwako, nakuja kwako. Nakuja kwako, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Unifute, unifute. Amen, amen, amen. Anaondoka kama alivyokuja. Wanaume hivi nyinyi hamwafuatiliaje? Yaani wana ukakamavu fulani, ni asili yao. Alafu ili wakipokee kitu lazima apate muda akizungushe kwenye akili, apate uhalisia wake ndo akubali.
Mwanamke akisikia habari inanyooka kwenye moyo, anaipokea, baadaye anaikubali. Ndio maana wanawake wanakuwa wepesi kupokea na wepesi kupoteza. Sawa? Mmewahi kuwafuatilia? Na kufundisha ujipatie uhakika wa vitu vyako sasa. Bwana asifiwe. Tusije tukaenda na wewe baada ya miaka 6 ukasema, nimepata majibu walikuwa waongo. Kwa hiyo wewe mpaka unajiunga na sisi ulikuwa hujatutafiti bado, sio? Jina la Bwana libarikiwe. Vipi mtumishi, mbona kama mimi sasa hivi nawaelewa. Wewe siku zote hizo ulikuwa utuelewi. Shida yako ni kwamba ulipokea bila kufikiri. Sasa asante Yesu, tunakufikirisha sasa. Amen. Upate zamu ya kutazama na kusema, je, hiki ni chenyewe? Upate uhakika. Usipopata uhakika, unaweza ukapiga huduma baada ya miaka 15 ukasema huku tunadanganyana tu. Ushatumia miaka 15, huku tunadanganyana, umepoteza 15 wewe. Sawa?